Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante sana. Nilikuwa na Mheshimiwa Nape. Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na majibu ya serikali kuna mkanganyiko mkubwa na mlolongo mrefu kwa watu hawa kupata haki zao. Sasa kwa kuwa Benki Kuu ndio garanta wa hizi benki, kwa nini serikali isimalizane na hawa wateja kwa niaba ya hii benki, halafu serikali sasa ibaki ikishughulika na benki hii wakati wananchi wakiwa wanaendelea na shughuli zao, hasa ikizingatiwa kuwa ziko taarifa kwamba wamiliki wa benki hii wameishtaki serikali kutokana na hatua walizochukua?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, benki inapofilisika, benki inaponyang'anywa leseni yake ya kufanya kazi, hatua zote za ulipaji wa wateja wa benki hiyo au taasisi hiyo ya kifedha imetajwa katika sheria ya mabenki na taasisi za fedha kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili na cha tatu, ambako kuna maeneo mawili kwa wale ambao wana amana zilizo chini ya milioni 1,500,000 hulipwa fedha zao zote. Kwa wale ambao amana zao ni zaidi ya hiyo hulipwa kwa kutumia sasa sheria ya ufilisi baada ya kujiridhisha na madeni na mali halisi ya benki hiyo au taasisi ya kifedha kama ilivyoelezwa. Lakini naomba niuliambie bunge lako tukufu kwamba Mheshimiwa Spika, sio kwamba wamiliki wa benki ndio walioishitaki serikali, hapana. Waliostopisha mchakato huu ni Central Bank ya Cyprus, ambayo wao wanaona wana mandate ya kuweza kulipa wateja wote wa benki hii, wakisahau kwamba kulingana na sheria ya uanzishwaji wa mabenki wanaotakiwa kulipa ni kule ambako benki hiyo ilikuwa na makao makuu, na makao makuu ya benki hii ya FBME yalikuwa Dar es Salaam, lakini shughuli zake nyingi zilikuwa zinafanyika nchini Cyprus. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, mwezi wa 4 tarehe 5 mwaka 2019 serikali mbili zimekutana nchini Cyprus na tayari makubaliano yamefikiwa ya jinsi gani ya kuhakikisha wateja wote waliokuwa benki ya FBME Tanzania na FBME Cyprus wanapata haki zao bila kupoteza chochote katika mchakato huu.
Hiyo ni habari njema. Mheshimiwa, bado mna maswali? Uliza swali lako Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wananchi wengi wameathirika kwa kukosa fedha zao ambazo waliziweka katika benki hii. Na Benki Kuu inapotoa leseni au kibali kwa ajili ya kufungua benki, wao wanakuwa ndio dhamana. Na kuna methali inasema dhamana ndio mlipaji. Lakini hata mahakamani unapomchukulia mtu dhamana akikimbia, wewe ndio unakamatwa, unahusika na swala lile. Kwa nini Benki Kuu isiwalipe hawa watu pesa zao, halafu wao wakaendelea na huo? Kwa sababu Watanzania wanaathirika na hili. Sasa maana ya nini nyinyi kuwa dhamana ni nini?
Swali zito hili. Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Dr. Shatu Kachwamba Kijaji, nyinyi ndo garanta.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Nimesema kwenye majibu yangu ya msingi, uendeshaji wa taasisi za kifedha yakiwemo mabenki imeelezwa wazi kwenye sheria ya mabenki na taasisi za kifedha ya mwaka 2006. Benki Kuu haiwezi kuwa dhamana na kuchukua jukumu la kulipa wateja wote, ndiyo maana ikaanzishwa bodi ya amana kwa kama nilivyoeleza, ambayo ina dhamana kubwa ya kuwalipa wateja ambao wanamiliki amana chini ya 1,500,000. Na Mheshimiwa Spika, niseme kwamba anasema wateja wengi wamepoteza. Kwa experience tulio nayo ndani ya taifa letu, inapofungiwa benki yoyote au taasisi yoyote ya kifedha, zaidi ya 90% ya wateja wa benki au taasisi husika ya kifedha huwa ni wale wenye amana ya 1,500,000 kurudi chini. Kwa hiyo hawa 10% iliyobaki ndio nimesema kwamba serikali mbili zimeshakutana mwezi wa 4 tarehe 5 2019 na tayari tumeshakubaliana jinsi ya kuliendea jambo hili ili wateja wote sasa waliobaki ambao ni zaidi waliokuwa na amana ya zaidi ya 1,500,000 waweze kulipwa amana zao.
Subscribe MCL Digital.